Sisi ndo timu bora kwenye michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka huu wa 2022. Sisi ndo timu ambayo imetoa burudani kwa mashabiki, hata wale ambao sio wa Simba wameenjoy kile ambacho tumekidisplay. Timu nyingine zilikuwa zinarukaruka tu, lakini Simba Sports Club tulikuwa tunapiga mpira ambao hata yule ambaye hatupendi akikaa peke yake hivi anasema Simba ina hatari. Kwa hiyo tumekuwa bora msimu huu. Niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba wale ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Amani kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Niwaambie tu kwamba tunawapenda sana na hii ni zawadi kwenu. Tulisema tangu mwanzo tunakuja Zanzibar kuchukua ukombe, tunakuja Zanzibar kuchukua ubingwa. Hakuna namna yoyote, hii nimerudia mara kadhaa, hakuna namna yoyote mnyama Simba anahitaji ubingwa alafu kikwazo akawa Azam, haiwezekani.
Tangazo, kuna funguo imeokotwa, kuna funguo imeokotwa.
Ingekuwa ni aibu kubwa ya karne eti Azam FC anaizuia Simba isitimize azma yake ya kuchukua ubingwa, ubingwa ambao tumeukosa kwa miaka 7, ubingwa ambao tumeingia fainali mara 7, tumeupata mara 3, alafu kikwazo awe Azam FC.
Yoyote ambaye amepoteza funguo yake anaombwa aje chumba cha matangazo kabla zoezi la uzimaji wa taa halijakamilika. Kuna funguo imeokotwa. Yeyote ambaye amepoteza funguo zake anaombwa aje katika chumba cha matangazo kabla zoezi la kuzima taa halijakamilika.
Wanajivunia historia, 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 lakini hakuna mpira wa hivyo. Wakati wanatufunga Azam mwaka 2017, mwaka 2019 kwenye fainali, tuliwaambia mlikuwa bora by then, lakini this time around hamna timu ya kutufunga. Mmeona huu sio uwezo wao waliocheza Azam. Kiwango cha Azam sisi tunakijua. Kaangalie mechi na Polisi Tanzania utaona kiwango halisi cha Azam FC. Kaangalie mechi na Yanga utaona kiwango halisi cha hawa. Kaangalie mechi ya Azam na KMC utaona kiwango halisi cha Azam. Ni timu ya kawaida sana. Leo wamekuja kucheza kwa kujitutumua, wamekuja kucheza kwa kupania, wanacheza mampira ya hovyo, wanapamiana, wanaruka. Washukuru tu waamuzi, wana huruma sana Zanzibar, lakini walistahili kumaliza hata wachezaji 6 ama 5 humo kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumemfunga ambaye tumemzidi kila kitu, na kwangu mimi wako wanaosema unapaswa kumheshimu mpinzani kwenye mpira, mimi nitamheshimu mpinzani ambaye amenizidi uwezo. Mpinzani dhaifu siwezi kumheshimu. Azam ni mpinzani mdhaifu kweli kweli. Ndani ya siku 13 za mwaka huu nimemfunga mara 2. Nimemfunga kwa Mkapa, nimemfunga hapa Amani. Kwangu mimi ni dhaifu huyo. Yes, hii leo amecheza mpira mkubwa, lakini ni mpira sio kiwango chake. Atarudi kwenye NBC utaona kiwango halisi cha Azam FC. Utaanza kumuona tarehe 18 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Unadhani nini ambacho kimemfanya Azam acheze mpira mwingi leo?
Ni zile mentality za one game approach, kwamba unaenda kwenda kuuana na mnahamasishana kwenda, yani ile kuuma meno tunaita hivyo. Hawana tactics za kiufundi, hawakuwa bora kwa kiufundi kwa namna yoyote ile, wasingeweza kutufunga hata tungecheza siku 3 mfululizo.
Ahmed, jana ulisema kwamba game haitafika hatua ya penati. Wasijisumbue kufanya mazoezi ya penati. Usema unaona kufanya. Ni kitu gani kikufanya ujiamini sana kwamba game haitafika dakika 90?
Kaka, nina Medi Kagere, nikasema hawezi kucheza dakika 90 akakosa kupita hapo kwa nani, kwa Chigonya, haiwezekani. Nina Sako, nina Kibu, dakika 90 tukukose dakika 90, we nani bwana? Kwa hiyo wakati jana wanafanya mazoezi ya penalti nilijua kabisa ni wastage of time, na hilo limeonekana. Na dakika 90 tumemaliza mchezo, we are a better team kwenye haya mashindano.
Tangazo, funguo nyingine imeokotwa kwa wale ambao wamepoteza funguo zao, wanaomba wafike katika chumba cha matangazo haraka iwezekanavyo, kama bado wapo katika eneo la uwanja.
Ulikuwa unazungumzia kiwango cha Azam kwamba wana kiwango kibovu leo, hawajacheza kama ambavyo wanacheza, ni kwamba wamewakamia, lakini safu ya ushambuliaji ya Simba imeshindwa kupenya kwenye ngome ya ulinzi ya Azam na kuweza kuwafunga.
Funguo zimeokotwa kwa wale ambao wamepoteza funguo zao, wanaomba wafike katika chumba cha matangazo VIP juu
Goli ya dakika 90 ni goli tu, tulipenya.
Penalty, lakini
kabla hatujatawanyika hapa kiwanjani.
Penalti zimo, sio penalti zao zile za 9-9 zile walizofungana na yule mwenzie. Hii ni penalti ndani ya dakika 90 inahesabika, hakuna mashaka. Ni shambulizi tulilofanya, kipa hao hakuwa makini, akacheza faulu ya hovyo na alistahili red card. Yaani kama kuna kitu Chigonya anapaswa kushukuru hii leo ni kumaliza huu mchezo kwa dakika 90. Chigonya alistahili straight red card. Ni huruma tu za waamuzi wa huu mchezo. Na niliwaambia wamecheza mechi 4 Azam FC, sijui 4 sijui 3. Kila mechi wakawa wanatoa mchezaji bora wa mchezo. Nikamwambia Zaka, nikawaambia Azam FC, hakuna namna mkatoa mchezaji bora mkicheza na Simba. Imeonekana hii leo. Nani nyota mchezo?
Inonga.
Yeah man.
Simba amefanikiwa kutoa golikipa bora, lakini pia mchezaji bora kwenye mechi ya leo, mfungaji bora, lakini Sakho naye akiibuka mchezaji bora wa mashindano haya. Una lipi la kuzungumza kwa wachezaji wako?
Na msemaji bora pia ni mimi.
Haijatangazwa.
Sasa nasubiri kutangazwa, ndio nishamaliza hiyo shughuli. Kimsingi ni kwamba tulistahili, hao wote wamestahili hizo tuzo, na kwetu sisi wana Simba hata tangu mechi ya kwanza Laribwara anakuwa man of the match, nikasema sisi wana Simba, kila mchezaji wa Simba anastahili kuwa nyota wa mchezo, lakini ndio vile tu mwisho wa siku mshindi anakuwa mmoja. Kwa hiyo wana Simba sisi tunaamini kila mchezaji amecheza vizuri, na ndio maana tumepata kombe la timu nzima.
Kesho boti ya saa ngapi?
Sijajua bado, tunarudi kambini kwenda kusherehekea pamoja na kutoa taarifa rasmi. Kwa hiyo stay tuned kwenye mitandao ya kijamii yetu, tutatoa taarifa saa ngapi tunarejea, lakini uhakika kesho tunarejea Dar es Salaam tarehe 13 tunakula dude na Mbeya City kwenda kumkamua mwingine huko.
Unawaambia nini mashabiki walioko Dar, unawaambia nini mkiwa mnaanza safari?
Tukutane bandarini na sisi hatuondoki na bodaboda.